Mimi naitwa Patrick Asenga.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa chama jimbo la Segerea.
Ndio.
Ndio.
Tumeweza kusikia mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe amezungumza kwamba tarehe 23 wanachama wa Chadema wataingia mtaani ikitokea serikali haijawaachilia watu ambao wametekwa. Kauli hiyo umeichukuliaje?
Kauli sisi tunaipokea na tunaiunga mkono na tunajiandaa. Tuko vizuri, na mimi natoa maelekezo kwa jimbo la Segerea ambalo naliongoza mimi. Tuwe tayari kwenye utekelezaji wa maazimio yote ya chama, na madai ya kumtaka waziri wa mambo ya ndani kujiuzulu yatekelezwe mara moja. Madai ya kumtaka IGP kuachia ngazi, mkuu wa usalama wa taifa na DCI. Lakini mwisho tunamalizia kwa Samia must go, kwa sababu hawa watu wa usalama wa taifa wanawajibika moja kwa moja kutokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka jana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuingia barabarani muda wowote kama chama kilivyotoa hizi siku 12, kama hakuna uwajibikaji wowote wa hawa mawaziri tutaingia barabarani, tuko tayari na wananchi wa Segerea wanasubiri. Sasa kama kuna watu wanafikiri kwamba tunabipu au tunatania, watambue kwamba tuko tayari, tutaingia barabarani kwa wingi. Na safari hii hatuendi kwa madai ya hao peke yao, ni pamoja na mama yao Samia must go. Huo ndo msimamo ambao tumeupokea kama chama na tutakwenda kwenye utekelezaji wake. Hakuna namna nyingine yoyote inaweza kufanyika zaidi ya hiyo.
Nikushukuru sana kiongozi, asante. Lakini pia tuko na kiongozi mwingine hapa, jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio.
Ndio, mwenyekiti, tumeweza kusikia kauli ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe kwamba tarehe 23 mtaingia mtaani wanachama wa Chadema wote, nchi yote, kwamba ikitokea kama waliokuwa wametekwa wanachama wenzenu pia na viongozi baadhi kama hawajarudishwa mtaingia mtaani.
Naam. Ndio. Ndio.
Kauli hii wewe kwako umeipokeaje?
Mimi naona kwanza kama chama tumechelewa sana kuingia barabarani.
Ndio.
Kwa sababu ni swala la kutekwa na kuuawa, tunazungumza uhai wa mtu. Hakuna aliye salama, sio ambaye ametekwa, sio ambaye hajatekwa, sio ambaye ameuawa au ambaye hajafikiwa katika mauti.
Ndio.
Hakuna aliye salama kwa mwendo tunaoenda nao. Kwa hiyo mimi ninapenda kupongeza kauli ya chama taifa na tumeipokea kwa ujasiri mkubwa. Na mimi kwa niaba ya jimbo la Kawe mimi nasema hata kesho. Yaani mwenyekiti amesema siku 12 kuanzia leo, mimi nasema hata kesho tuko tayari kuingia barabarani.
Ndio.
Na ili hatutanii mzee, kwa sababu mwisho wa siku tukianza kuongea kwa lugha nyepesi nyepesi za kipumbavu pumbavu hivi kupakana matope, itafika mahali tunatekana na kuuawa katika hali ya kijinga hivi. Tumechoka upumbavu huu katika taifa. Na tumesema tumechoka upumbavu huu katika taifa. Mimi mwenyewe leo kuna watu wamefika nyumbani kwangu katika hali ya kipumbavu kabisa. Na mimi nasema kama wananiteka mimi Leonard Manyama, wanitekee barabarani. Wakija kunitekea nyumbani kwangu naua kwanza mimi. Sasa tumechoka upumbavu wa aina hii. Hatuwezi kuishi katika nchi kwa hofu kwa sababu tu watu wapumbavu wameamua kutuua. Watuue wote tuishe. Wakija nyumbani kwangu mimi tunamalizana kwanza ndo wakaniue kule.
Basi sawa, tunakushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante sana. Hao ni